Wakati unapopitia kwenye hiyo moto, hiyo moto sio ya kukuangamiza, hiyo moto sio ya kukumaliza, hiyo moto ni ya kukutengeneza, ndio uweze kustahimili kila hali, ndio uweze kuwa kitu cha dhamana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uweze kuwa kitu cha dhamana, ndio uweze kustahimili kila hali. Na ndio maana Paulo ifikia mahali akasema yeye amejifunza kuwa radhi na hali zote, wakati wa wingi na wakati wa uchache, wakati ameshiba na wakati wa njaa. Yaani Paulo anasema nimejifunza kuwa radhi na hali zote, kwa sababu amejaribiwa, amepitishwa kwenye moto, yuko tayari kuwa radhi na kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengi wakati hawana kitu ndio utajua. Sasa kama mwenzako hana pesa utajua tu hana pesa, vile tu anavyokaa ni kama mgonjwa. Unakuta mtu kwa wakati hana pesa anakaa kama mgonjwa, mpaka wenzako wanamhurumia, kwani wewe, kwani hausikii vizuri? Ah, mshahara bwana, mshahara tumekaziwa bwana, tumekaziwa mshahara. Yaani pesa ndio inakupeaga furaha. Jifunze kuwa radhi na hali zote, wakati uko na pesa, wakati hauna. Wakati hauna unakaa kama uko nazo, wakati uko nazo unakaa ni kama hauna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua hakuna hali nzuri kama hiyo. Wakati hauna unakaa kama uko nazo. Mpaka unasikia mtu anakukopa. Na saa hiyo angejua ile kona huko, ungejua ile kona unapitia, na unasikia mwenzako anakukopa, bwana niokolee 2,000 nitakurudishia mwisho wa mwezi. Na angejua umetembea route 11. Lakini kwa vile umevaa smart, kiatu yako iko sawa. Sasa akikuangalia vile umechangamka, vile uko na furaha, anaona huyu hawezi kosa kitu kama 5,000 kwa mfuko. Laiti angejua ni vile umejifunza kuwa radhi na hali zote. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inakuwaga njia moja pia kuchanganya maadui zetu. Hiyo pia inakuwaga mbinu ya kuchanganya maadui zetu. Usikubali kila mtu akuzoee. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kila mtu akuzoee. Hata wakati hauna wanajua hauna. Wakati uko nazo wanajua. Ah, usikubali watu wakuzoee namna hiyo. Saa zingine wachanganye. Wachanganye hao maadui zako. Kwanza wakati uko chini kabisa mpaka umefutwa kazi, ndio unaonyesha haijakuaffect kwa chochote kile. Si wamesikia umefutwa kazi? Sasa wauzie woga, waonyeshe ya kwamba haijakuaffect kwa chochote. Hiyo ndio unaingia kwa ile wardrobe yako, tafuta ile nguo best kabisa. Unajikwatua na hiyo. Tafuta ile kiatu smart. Alafu kuja upande hapa Embassava, panda Embassava. Enda mpaka Jomo Kenyatta Airport. Shuka pale kama unasafiri kwenda ng'ambo. Tafuta mahali kuna bagi ya mtu. Kaa karibu nayo, jipige kapicha. Alafu hiyo picha post kwa Facebook ama kwa WhatsApp. Rudi kwa nyumba ulale. Umechanganya maadui zako, unabaki wanauliza, si alifutwa kazi na anaenda wapi? Si hapa ni Jomo Kenyatta na anaenda wapi? Si tulisikia amefutwa kazi. Umewachanganya tayari. Kuna na mkono tuko pamoja. Usikubali wakuzoee bwana. Usikubali wakuzoee. Ndio maana Paulo anasema nimejifunza kuwa radhi na hali zote, wakati wa uchache, wakati wa wingi, wakati wa njaa, wakati wa shibe. Nimejifunza kuwa radhi na hali zote. Isikuwe wewe furaha yako ni wakati wa mwisho wa mwezi uko na pesa. Wacha furaha yako iwe kila wakati, hata wakati hauna. Saa zingine hata landlord amefunga nyumba ndio uko na furaha mingi. Bwana Yesu asifiwe. Usionyeshe shetani kama kuna kitu amefanya. Muonyeshe hiyo hata ikujalishi, maana kuna yule anashughulika kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigia Kristo Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo hiyo hali unayopitia sio ya kukuangamiza. Huo moto unaopitia sio kukuangamiza, ni Mungu tu anakutengeneza. Na ni kwa muda tu, utatokea ukiwa kitu cha dhamana. Utatokea ukiwa kitu ama chombo cha dhamana. Mungu hatakubali uangamie kwenye hiyo hali unayopitia. Hatakubali hiyo hali kuangamize. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huja furaha. Yaani anamaanisha hali unayopitia ni kwa muda mchache. Hiyo hali unayopitia ni kwa muda. Kukosa kwako ni kwa muda. Kupungukiwa kwako ni kwa muda. Kuna Mungu mbinguni anashughulika, na Mungu anaweza akabadilisha hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akabadilisha tu hali yako. Kwa hivyo usife moyo wala usikate tamaa. Hebu pigia Kristo makofi mazuri kama tuko pamoja.
Mungu anakutengeneza kupitia hiyo hali unayopitia, ndio uweze kuelewa ama uweze kustahimili kila hali, uweze kuelewa hata hali ngumu. Sio kila hali Mungu anakupitishia tena anakutesa. Nilikwambia hivi, mimi napenda sana ukulima. Mimi napenda sana ukulima. Sasa unakuta mara nyingi unapotoa mmea kwa nasari, nasari ni mahali ulikuwa umepanda mbegu, iwe ni ya nyanya, iwe ni vitunguu, ulikuwa umepanda kwa nasari. Wakati unaitoa pale upande kwenye makaratasi, unatoa pale kwa nasari, unaiweka kwenye makaratasi mahali kuna kivuli, alafu unaifunikia na nyasi kidogo, kukuwe na kivuli isikauke. Ile mmea ikimea ikikua pale kwenye ile karatasi, itafika wakati unataka kwenda kuipanda sasa kwa shamba yako. Ule na mkono kama wewe ni mkulima unaelewa kile nasema. Sasa unaitoa kwa karatasi, unataka uende kuipanda kwa shamba. Unajua kwa shamba hali ya anga ama vile hali ilivyo kule sio vile ilikuwa hapa kwa nursery bed, sio vile ilivyokuwa kwa karatasi. Kule kwa shamba inaenda kukutana hali ya jua kali, inaenda kukutana ukame. Kwa hivyo inatakiwa bado ikiwa kwenye karatasi, haujaenda kuipanda kwa shamba, uanze kuizoeza ile hali inaenda kukutana nayo kule. Kama ulikuwa unamwagilia maji kila siku, unakatisha. Maana kule kwa shamba hakuna mtu atakuwa anaimwagilia maji kila wakati. Ndio uweze wakati unaenda kuipanda kule itakuwa imezoea hali. Kama ulikuwa unapandilia, unamwagilia maji kila siku ama baada ya siku 2 unakatisha. Unasema sasa ni baada ya siku 3 ndio utakuwa unamwagilia maji. Tena unapunguza. Ndio hata wakati utaenda kupanda kule kwa shamba itakuwa tayari imezoea ile hali. Unaona mkono kama kufundisha kitu. Unajua mimi hata nilikuwa napenda sana agriculture nilipokuwa shule. Na ndio maana sio ajabu napenda ukulima. Sio ajabu ndio maana napenda ukulima. Na hata Mungu alikuwa mkulima kama una habari. Mungu alikuwa mkulima. Kwani nani alianzisha shamba la Edeni? Shamba la Edeni.